Mi sioni hivyo kwa sababu mimi mwenyewe I used to say I don't believe in marriage. Sawa, kwa sababu mi naona every marriage iko na manual yake. Na mostly mtu yote akitaka kuplay advisor huwa yabeba from experience yake. So mimi experience yangu ya kwanza 2022 I wanted to marry, haikuenda fit. So nikakuwa na hiyo PTSD labda ama phobia. Naweza kumanipulate kitu yani nikaipanga ika on my side ama on our side depending on whose team I am. Mademu wote wasikie hii kitu. Mimi best yangu demu yake yote sitaki story naye. Hata iweza kuambia mimi ni mjeuri. Manake sitaki story naye kabisa. Ah, God damn it. Safi kabisa, iko sawa. Hiyo hiyo god damn it hapa. Government inanitambua kama Quincy Bilal, lakini umati inanitambua kama nani? Umati imeamua mimi god damn it. Daily nafanya lifestyle interviews, lakini leo niko na baba yao himself Super Double L, ama unahitaji L umeweka hivi ama hivi?
Ha?
Double L hivi.
Ah, ile ilikuwa ya zamani kidogo, but sasa hivi, oh, it's still the same by the way.
Na sasa hivi gani sasa hivi? Kabisa.
Manake it's still the Legacy Lane, kwa hivyo bado tunasimama pale na double L, lakini mimi ukiniita Uncle Lee the top rated, jamani, hautakuwa umekosea.
Kabisa.
And right about now by the way, sasa hivi tutakuwa tunalianza rasmi ndani ya The Legacy Lane, na tukiwa ameshasema mwenyewe jamani, government inamtambua pale kama Quincy Bilal, lakini umati umeamua kwamba yeye ndio the king.
Kabisa. God damn.
God damn it! Kwani iko namna gani?
Kabisa.
That's how we do it, my brother. How are you doing?
Mimi niko fit, naendelea. Niulize tena.
How are you doing, my brother?
I did it. I'm doing it and I will do it.
You already did it, you are doing it and you will do it.
I'm doing it and I will do it.
Kwani iko namna gani? I love that.
Kabisa.
Bana, imekuwa a while. I think last time tulipatana tulikuwa redioni pale.
Miaka ngapi? 2024 labda.
2024 hapo, I think 2024 towards the end of the year.
2024, yes, yes.
Manake 2025 sidhani kama tulipatana.
Hatujaonana. Labda ulipitia tu kwa show fulani ile Coffee and Cuddles ukipitia, lakini hatukuonana.
Yeah. Nimekuwa and sidhani kama ilikuwa Coffee and Cuddles peke yake, manake hata Matatu Awards the first edition bado nilikuwa.
Yes, 2025. Yeah.
2025, yeah. Lakini hiyo siku ulikuwa busy sana, nikasema ni sawa tu, for me I'll just support where I can.
Alafu Poetry Fest. Nilikuwa juu sana. Yes, kabisa.
Yeah. And today tunapatana katika maudhui haya, lakini kwanza this is the Legacy Lane.
Kabisa.
Lazima kwanza tumjue Quincy Bilal kwa undani, kwa undani alianzia wapi, hizi harakati ambazo anapiga sasa hivi zilianzia wapi, lakini Quincy Bilal sasa hivi ni nani haswa?
Yeah. Yeah. Quincy Bilal sahi.
Naam.
Quincy Bilal sahi ni storytelling spoken word artist who is into lifestyle interviews. And aspirations ni nyingi, kukuwa husband kwa mtu, kukuwa baba ya familia. Hizo ndo aspiration, but sahi I'm working towards to be a husband ama I'm working towards to be another father ama a father to another kid.
A father to another kid. Nice one. A father to
Kabisa, kabisa. A father to another kid of a current mother. Sijui kama ita make sense.
Ngoja kwanza. There's something ambao umezungumza and I would like kidogo tuzungumze about it.
Naam. Yes.
Umesema aspiring husband.
Yeah.
Labda kulingana na society, does society move you in what age one should get married?
Mi sioni hivyo kwa sababu mimi mwenyewe I used to say I don't believe in marriage. Sawa, kwa sababu mi naona every marriage iko na manual yake. Na mostly mtu yote akitaka kuplay advisor huwa yabeba from experience yake. So mimi experience yangu ya kwanza 2022 I wanted to marry, haikuenda fit. So nikakuwa na hiyo PTSD labda ama phobia. Sikuwa itamani kumarry, but huu mwenye niko naye sahii yanipatia motisha ya kusettle. Na not kusettle kwa sababu hati nitaka kuingia kwa marriage ndani zi. Nataka hizi vitu zangu nikisimama nikiongea naongea na aspect, yani naweza patiana pia mfano. Ah bana, bro, oh, nachelewa bana. Wife wangu, sio kama naelewa.
Okay. What, unajua sometimes inaleta mantiki fulani, inaleta heshima fulani.
Kabisa. Hata ukiona yes.
Manake mimi mwenyewe nimejionea, kuna time nilienda Mudzini kule and kama wewe bado ni bachelor, heshima kidogo hamna kabisa yeah.
Aha. Usikizwi, kitu pewi.
Ah, upewi ndugu yangu.
Hata ukiangalia mtu yote mwenye anataka kusimamia presidential Candidacy. Sijui kama kizungu ni kizunguzungu ama ni kizungu.
Iko sawa, Candidacy pale.
Candidacy, eh? Ah, lazima ile nani ya kwanza ni "Are you married?"
Are you married?
Yes.
Okay. Kwa hivyo kama hujaoa, qualifications pale tricky.
Kuna uzito fulani. Manake watu wanasema kwamba hivyo vitu, mitihani za nyumba kama huziezi, basi nje huwezi kabisa. So ukiwa umeoa, mitihani za nyumba ni nyingi, wanaume wajua. Mitihani ya ndani ya nyumba ni nyingi, so ikiwa hizo zazitatua, basi hata mtaa, constituency, county unaweza zihandle ama country.
Umesema your first marriage kidogo gave you PTSD. What happened, my brother?
Ah, sijui kama tunaimimina yote, manake kwa niaba ya the family of that woman, sijui kama watapendelea tuiongee, lakini juu juu tu.
Just to highlight on your side, wewe kama wewe.
On my side naweza sema ile kitu mimi nafanya wao hawakupendelea. So hawapendi usanii, hawataki usanii ama hawakutaka usanii. Na sisi kwa familia yangu yote sisi ni wasanii. Mamangu ni msanii, babangu mwenye kunisimamia kwa dini ni msanii, babangu mzazi ni martial artist, so nasema bado ni msanii. So sisi usanii haiendi mahali haitaenda mahali.
Iko ndani ya familia, ni ndani ya damu.
Kwa familia. So mtu akija kukwambia "I'll give you sort business you handle," bado iko kwa family. Mimi siwezi chukua. Ilikuwa siwezi kuchukua. I can't handle your business alafu Utaniweka
Ngoja. I'm sure hii haitazua gumzo sana. It's something maybe I hope they take it lightly though. But so kuna this kind of families that do exist ya kwamba wewe njoo na tutakupatia biashara fulani ufanye so that angalau you meet our status.
I hope Ilikuwa hivyo, eh. Not status per se.
Per Se.
Sijui kama wataweka hivyo, lakini mi nashukuru, mi sijiweki katika hii dunia. Nimezaliwa mama, nimefunzwa sio kujiweka kwa status. Nimefunzwa kwa utu, ubinadamu, happiness, vibe. Unapata hata kwetu my mother's side ukienda yani unafaa kuja na kamera itakuwa kama reality show. Everyone iko na vibe yake. Everyone iko na vibe. Hatutaki anger na sadness, ah. Everyone iko na tu na vibe yake. So wao wakiweka hivyo status ni sawa, ni kivyao, but the family iko kuwa kwamba bana mtu fulani labda mtoto wao hawaamini kwamba akienda mahali ata survive fit ama atakuwa poa, so wanachukua kipande fulani cha biashara yao, bana cheki, there's a butchery at a certain place, we handle na umdem, handle, mko nyinyi hamtuombi chochote na hamteseki. But for me, my side, babu yangu, babangu alinifunza like, si kwa ubaya, kwamba alinifunza mimi ndo afaa ni provide ama ni take care of something. So na feel mother in law, my father in law, auntie in law, uncle in law wakijam siku yoyote watakuwa like, "Ah bana, hii ni yetu, Hii si yako, so wewe angalia venye utaji."
Hii ni biashara yetu.
So ni hiyo, na pia walikata creatives. Hawapendi creatives. There was a time nakumbuka nilitengeza the love of art. Bado ilikuwa sijarudi kwa usanii hivyo sana, but walijua najulikana julikana. So everyone nikitembea nao Mdenge nasalimiwa. Ilikuwa at that time hiatus. Nilikuwa kwa space ile nimequit art na naangalia mambo tu ya nini. So wao walikuwa like, "Ah mazee, ikiwa huyu ajulikana sana, yeye kwa on red flag." Ikawa like, "Eh mazee, huyu either aache hii issue yake ya kujulikana kujuana sana na matatu pia, aache mambo yake ya matatu, aingie kwa sekta tu ya kukuwa contented, ya kuwa mtu," of which mi kidogo tricky.
Okay. Manake unajua when it comes to masuala mazima ya art inataka someone who is a bit outgoing, someone ambaye kwa upande mwingine he lives a free life, kind of free life. So ulifeel ya kwamba basi kama ungechukua mkondo huo kidogo ingekutatiza.
Ilikuwa tricky sana. Mimi mwenyewe nishakosana na budangu wakati ule nimemaliza high school. Budangu alikuwa hataki nije LTC. LTC of my mother's point, eh? Yeye alikuwa actress, amekuja LTC acting, na budangu LTC martial artist. Kitambo watu wa kitambo wanakumbuka LTC ilikuwa kuna martial artist hapo wana train karate. So budangu akisikia nimeenda kufanya The Talent Unplugged, nimeenda kufanya acting labda ama dancing, ilikuwa B12 wana train hapo, nimeenda ile kubenchmark ama kuangalia wako na nini, because mimi nilikuwa Jicliff.
Budangu akisikia nimeenda hapo.
Yeah, I remember I saw that face. Madansa fulani wa noma sana.
Yes, kabisa kabisa.
Okay.
Shout out to G-Clip mbaya sana. So nikienda pale budangu akisikia ni mseo. Ni mseo, kwa nini umeenda huko? Yeye alikuwa anasema, "Ah, nyinyi bana mwatingisha viuno, mwacheza cheza, hizo si serious." Yeye alikuwa anataka kukua vitu serious. Nataka vitu ziwe serious. Na ndio hivyo, so hao walikuwa hawaangalii hiyo sekta ya usanii.
Okay. Aya, kwa hivyo unasema kwamba katika masuala mazima ya usanii kidogo ilikuwa tashwishi za hapa na pale.
Yes.
Now, nikiangalia katika mkono wako naona tattoo. Maanake huwa naambiwa kwamba ukiona mtu amechora tattoo basi it usually has a meaning.
Yeah. It has a meaning.
Yako inamaanisha nini labda?
Kuna, sawa, niko na tattoo tatu.
Okay.
Hii moja ni Big Daddy Junior, Big Daddy JR. I believe wenye wananijua kama Big Daddy Junior wanakumbuka nikiwa Big Daddy Junior, na Big Daddy Junior nikaiua ama ilikufa 2018.
Why?
I decided to quit 2018. Sababu first, Big Daddy Junior imetoka kwa great grandfather wangu. Great grandfather wangu ilikuwa tunamuita Daddy. So ikaja tu Big Daddy. Maana alikuwa mzito. Alafu ndo alikuwa a father figure. Mimi sikulelewa na budangu ama mamangu, nimelelewa na huyo great grandfather na great grandmother in Buxton. So Big Daddy tulivyomwita, I was the favorite great grandchild. Niko kando yake kila mahali, kila saa, nini nini. So the moment nilianza kuandika, kuchora poetry, nini nini, nikajivika hilo jina Big Daddy Junior, maanake yeye ni ndo senior. So sometimes 2017 nikachora hii tattoo.
Okay.
Big Daddy Junior.
In remembrance of.
Yeah, manake ali left group 2012.
Okay.
September 9th, 2012.
How was it for you labda?
September 9th, 2012.
How was it for you?
Ilikuwa ngumu sana manake yeye ndo alikuwa kama everything for me. Because alikuwa amenisetia vitu fulani fulani. Ukielekea kumaliza school utafanyika hivi na hivi na hivi, utafanya hii na hii na hii. And ali left na nakumbuka aliniachia his phone. Alafu na kadi fulani hapa ya KCB na kadi ya PIN namba zake. Basi unajua kwa familia ukiwa kidogo mtoto, mambo ina turn. So ningekuwa sahihi ningejua hizo PIN number za nini. But at that time zilichukuliwa na mtu, sitaki kusema ni nani. Every family iko na issue zake, zilichukua na mtu na ilienda venye ilienda. So niko hapa sasa hivi.
Siko baya, this might be my perception, but nikimwangalia King GADEMITT mwenyewe, naona kwamba katika utotoni mwake alikuwa kijana mchangamfu sana, machachari, na alikuwa sumbua sana. Alikuwa msumbufu sana huyo kijana. Could this be true? Ama ni perception yangu kidogo pia, sijui kusoma akili za watu. You tell me.
Kama kuna comments wata comment. Lakini mimi naweza sema nini? Mimi nilikuwa mtu wa watu. Such that nikisumbua, inatokea watu wananitetea.
Okay.
Si mtaa, si chuo, si wazazi.
Yes.
So nilikuwa mtu wa watu. Upande wa kusumbua ni ile tu uchokozi tu mdogo tu, uchokozi hapa na pale.
Okay.
But me, I was a manipulator. Naweza kumanipulate kitu yani nikaipanga ikawa on my side ama on our side, depending on whose team I am.
Okay.
Na pia nilikuwa strategist. Bado mimi ni strategist.
Okay.
Tukisema hivyo tuseme
Labda, at what, okay, endelea, endelea, because that was the question that was asking. Ya kwamba at what point ama at what, you know, grade of school did you now notice ya kwamba you have these capabilities, you know, of, let's say, manipulating something, you know, to be in your favor?
Mi naweza sema akili yangu iko tofauti. Wengine wanasema I'm weird, I'm weird. Wengine wanasema I'm unique in my own way. Mimi I remember.
I could say you are rare.
Kabisa. I'm remembering instances ama experiences za nikiwa mdogo yani. Sababu mimi nimesoma Little Roots.
Wenye nawakumbuka akina Ahmed Pole, Juliet, Francis, wote Wanyoike na yule mwingine. Juliet nimesema, Rajab, Rawia, Taha, Safa, I can remember them. Watu wengine hawezi kumbuka. So nakumbuka there was a time Francis alikuwa top of our class. Na mimi nilikuwa ita sound vibaya, lakini ilikuwa ili kufanya a shortcut, madhangu ndo mwalimu wetu. Na kulikuwa mwalimu fulani ogopesha aitwa Teacher Eve. But Eve.
Eve. Mimi pia kuna Eve fulani huyo tulikuwa naye pale Technical University of Mombasa.
Kabisa. Eve alikuwa madam fulani mzito, no nonsense, but mimi Labda ni yeye.
Basi I think Wako na similar traits. Manake hata mwenye tulikuwa naye mweusi kapumpu
labda ali upgrade akaingia kwa university, sijui. But hao wengine walikuwa wote wanamwogopa. Maana alikuwa akichuna ama akiongea, hey. Nakumbuka kuna kitambo kulikuwa na movie fulani inaitwa Matilda. So ilikuwa tukimname yule principal kama Teacher Eve. So watu wote, but mimi kwa sababu tu nataka kuwa in her favor, nilikuwa niko pale birthdays ni nini, na namletea keki ama na make sure madhangu ameniweka fiti kwake. Experience nyingine nilikuwa nataka kusema ni huyo Francis, top of the class. Mimi sio ati ni uvivu, but napenda kuwork smart, not hard. Nilikuwa nikiona, Francis ndo top of our class, acha nikae naye ni copy ile kitu amefanya, alafu niandike mimi. Unfortunately nilikuwa na copy mpaka jina.
King GADEMITT.
Mpaka jina. Sasa in order nisichapwe nasema, mi yangu imepotea. Ni Francis ameandika mara mbili, mimi yangu imepotea, but niko like, wako like, handwriting si tofauti.
Handwriting, yeah.
Handwriting ni yako baba, mbona aleta hizo?
So kwa upande mwingine hapo ndo alikuwa anakushika.
Umenipata? Ehe. But bado si unajua kuna ile bana nini nini, basi sawa. Wewe kama ilikuwa ule viboko tatu, utakula moja tu ile, yani stop being cheeky. Ukifast forward to primary, mimi ndo ilikuwa na seti seti michezo moja mbili. Primary, there was a time primary yetu ilikuwa na boarding. But mimi nilikuwa day scholar sababu napendwa na watu wengi, mademu walikuwa wananipenda.
Okay.
So
na Sai?
Kuna dem aitwa Sai. Ama uliza nini?
Okay. Wachana na Sai, Sai the singer. By the way, itabidi unitafutie, by the way, tunafaa kumleta hapa pia.
Hakuna shida, nitampigia, sijabeba simu hapa.
She has a very interesting story and I will wish to have her on set, but for now we focus on GADEMITT. Na Sahi.
Oh, na Alikuwa nijibu Sai ni kama sistangu, sawa.
sio Sahi.
Lakini saa hii, tutaangalia. Nitakujibu ikifika hapo.
Okay.
So nikiwa primary, maboys wakitaka dem fulani, wananitumia mimi niingie kati.
Okay.
Madem wakipendezwa na boy fulani wananitumia mimi. So maboys wale wamejaliwa vizuri vizuri wananunulia break, break kulikuwa masambusa, machauro, unapata, wananinunulia. Wale wenye wanapendezwa pia na majamaa wananiseti seti pia bana, mimi sichukua hii, chukua hii, chukua hii. So mimi
Inanikumbusha issue fulani na nilisema in my life I will never send anyone because kuna mmoja alinituma nikamuongelee na it ended up ya kwamba all cards ziliangukia kwangu, so ikabidi jamaa imekuwa bifu.
Mimi nasema nini, nilikuwa loyal na bado mimi ni mloyal. Mimi kama ni best yangu ni nini, hata mtu wako aje vipi, nitakuonesha bro, nitakuonesha message na rafiki zangu wote wanajua.
Okay.
Hata mtu wako aje vipi, mimi nitakuonesha message.
Okay.
Mademu wote wasikie hii kitu. Mimi best yangu, dem yake yote, sitaki story naye. Hata yuweza kuambia mimi ni mjeuri. Manake sitaki story naye kabisa. So tukiongezea hiyo instance ya kuwa napanga vitu hapo, strategist, instance ya kuwa nimesema kulikuwa na boarding. So if walimu watanisamea kwa hii. If kuna dem na jamaa fulani wanataka kufanya vitu vao, of which at that time hatukuwa hivyo na akili ya kwenda sana. Ilikuwa tu inaita kushikana mkono, kuhug, kupakatana, kukisiana. Haikwenda overboard, I can attest. Haikwenda overboard. So ilikuwa mimi ndo niko, oh bana, dom fulani iko wazi ama rooftop fulani. 8C computer, afu iko na rooftop. Rooftop fulani bana iko free bana, mimi nakuchekia utanipatia 100 ama 200. Alafu mtu fulani na mtu fulani wajijua.
Bana, you are an entrepreneur bana at a very young age bana.
Hey, wanaingia
mbona siko na hiyo akili wa?
Ah, bro, nakwambia akili yangu ni kidogo.
Hey.
Alafu every Fridays walimu ilikuwa makumbuka stima ilikuwa lazima zipotee.
Ah?
Ilikuwa ni mimi ndo nazima
King GADEMIT haogopi kabisa sasa hivi watakuhamba walimu wewe.
Ah. Primary mimi ndo nilikuwa nazima main switch every Friday jioni. Nakumbuka classes za Madam Migide. Migide alikuwa English teacher wetu. Class 8 hapo hivi. So mimi ndo nilikuwa nazima na class hakuna na boarders watafanya venye watafanya, ama day scholar ni kidogo tutakaa kidogo duration, more duration kwa chuo, tutafanya vile tutafanya. Hizo ndo kiasi naweza nini. But kuna day tulishikwa tukiwa class 7.
Expulsion labda?
Hakuna expulsion kwa sababu madhangu alikuwa mwalimu. Yani ilitupata kwa kuwa tuko wengi, so hatuwezi fukuzwa sote. Wale walikuwa kwa hii kesi wakumbuka. Hatuwezi fukuzwa sote na ni kuchapwa tu na kuoniwa na kuambiwa maboys watakaa huku, mademu watakaa huku. Ukionekana na dem ni noma, dem ukionekana na boy ni noma.
Okay. On my side, mama akiwa mwalimu, sometimes kama wewe pia ni mwanafunzi in the same school, akikupata kwa makosa huwa anakung'aria vibaya sana. Anakung'aria pale shuleni as a teacher, Ukifika nyumbani anakung'aria as a parent.
Nyumbani, yeah. Kabisa, kabisa.
It happened.
So mimi ninavyokwambia nilikuwa manipulate ama nilikuwa nacheza safe. Walimu wenyewe kunichapa pia ilikuwa ni mpaka nipate kwa shida, na tatizo yenye nitapatikana nayo labda, bro, hata sijui ni gani. So manake noisemaker, nilikuwa noisemaker. But mimi ni best ya prefect. Shout out to Happy Paul na Zubaida Muhammad. Mimi ni best yao.
Okay. Paka leo?
So hakuna venye. Paka kesho bro.
Au sio?
Paka kesho.
Undugu haukuwahi kupotea.
Mmoja yuko Asia, Zubaida yuko Asia. Happy Paul yuko Nairobi. Ruai ama Ruiru huwa anachanganyikia hizo vitu. But siku ya show anaweza tokea. Yes, 'cause yeye ndo atasema speech, history ya Quincy.
Okay.
Yes.
I love to attend bana this Sunday jamani, itakuwa inapendeza tena zaidi.
Kabisa.
Now, tumezungumza kuhusu Quincy about now, Quincy hapo bado hajajua kwamba siku moja atakuja kuwa King GADEMIT. I'm pretty sure because I think this is something you picked up along the way.
Utashtuka lakini sawa, twende nalo.
Sasa hapa katikati, what transpired, you know, mpaka ukaja ukasema now, I now want to change from Quincy to King GADEMIT?
Hiyo Quincy to King GADEMIT ni hapa later, later sana 2024. Hizi story nazungumzia ni early 2000s.
Early 2000s.
Early, late 90s, early 2000s.
Damn.
Acha hizo.
Damn.
Hizi story za nursery nini nini, primary 2000s.
Okay. Hata basi hatujaachana mbali.
Hatujaachana mbali.
Hatujaachana mbali kabisa. Unajua pia
Kama ni uncle, mimi ni baba. Sasa kwa hivyo ni sawa.
Alright. So nasema ya kwamba King GADEMIT imekuja 2024.
Yes.
Now, hapa katikati, because umesema kwamba ulikuwa G-Clef, manake G-Clef, I think I used to watch them Sakata pale, you know, so I think the first time nilikuona nikasema, "Hii sura naijua hii."
Kabisa. Kabisa, Kabisa.
you know. Sasa today I think umeweza kudemystify na kunifanya kwamba nakumbuka, because in my early stages of life nilikuwa dancer mnoma sana. Nilikuwa dancer mnoma sana, and going back to high school, Karima Boys pale, watakwambia, I think kuna record haijai kuvunjwa mpaka kesho ya kwamba this guy was the best dancer. Sijui 2015 ama 2016, one of those years. Nimeshika hiyo title. So nilikuwa napenda sana vitu za dance na nilikuwa napenda kuangalia dance crew zote. At a certain point, I think kulikuwa na G-Clef, kulikuwa na gani nyingine? Kulikuwa na dance crew kadhaa.
Na hiyo time pia sisi tulikuwa tunajiandaa pale, nikasema ya kwamba nikimaliza tu form 4 hivi, kitu cha kwanza nataka kwenda ni Sakata.
Eh, Sakata.
So nilikuwa nafanya my research, naangalia hawa ni kina nani, hawa ni kina nani, because I would want to join the team maybe. So Quincy, labda kujipata G-Clef, was it because alikuwa dancer tangu utotoni ama kwa sababu tu ile ya kutaka kujaribu kila kitu akajipata kwamba pia ni dancer na akaamua ku join the crew?
Mimi naweza sema nikiinukia hapo nikimalizia primary, ilikuwa najulikana, naonekana na upande wa nikimalizia nakumbuka akina Maremo Lilo, akina Lai, akina Modi Ismat na Obenjo. Obenya ama Obenjo, kitu kaa hiyo.
Ismat yule acrobat.
Ismat, yule sahii acrobat yuko Spain, I think. So hao walikuwa at Chuda Day.
Rafiki yangu sana, by the way.
So nilikuwa naangalia hawa watu hawa vipi hawa na nitaingiaje hapa? Alafu mtaani nilikuwa nakaa Kisauni na Buxton. So watu wa Chuda Day nawajua through nikiwa Buxton.
Ukiwa Buxton.
Akina Maremo Lilo walikuwa wanakaa hii Tononoka hapa hivi ukishuka Makadara, hizo nyumba hizo.
Zile nyumba zilikuwa zinakaa ni kama
Ukienda MTTI. Hizo nyumba mbili tatu hapo.
Mbili tatu, the blue ones siku hizi. I think
Ni blue sababu hiyo mabati blue alafu so wao naonaga onaga, alafu nikipitia, there's a place called FHOK enye budangu na mjombangu walikuwa wakitrain kitambo hiyo karate, ilikuwa Posta juu, mahali Posta hapa juu before it change kwa hapa Madenge Road. So unaangalia hawa kina Tobias Ralish, wanafanya vitu gani hizi, vitu gani? But nikiwa Kisauni pia naona a group called the Tsunami Dancers, akina Swale, akina Voda, akina Babs, akina Jere, unapata? Naangalia hawa watu wanafanya nini? So ilikuwa nikipata time naenda kule Fria, nikipata time nakuja FHOK. Sawa, akina Vini. So pole pole nikaanza kuingia, nikagel. Mimi mtu naweza ingia mahali hivi nikatulia na nikawa
Ukajua at least hapa naanza na nani, nani anakaa friendly, hao wengine tutazoeana baadaye.
Nikagel. Kwenda kule ilikuwa ni Swale Kibichwa ndo ilikuwa ni best yangu akanipeleka Fria. Huku kwengine it's more of nikagel na Modi Ismat. Manake Modi alikuwa more of G-Cliff kidogo akaenda Dubs. Dubs Kenya na the Dubs. Dubs pia kulikuwa na kina Dadi, kwa tuko naye mtaa mmoja.
Daddy the dancer.
Ah, not Daddy the dancer. Iko Dadi mwingine anaitwa Dadi, watu wengi wanamta Dadi Kanjo, but anaitwa Dadi. Alikuwa Dubs. Kulikuwa na Monster. Kulikuwa na Dennis C. Sawa? Yani mostly I was surrounded na madancers. Mtaa wetu ilikuwa matwins wawili, Jimmy Sami alikuwa B12 na kina nani huyu mwingine huyu nimemsahau jina, anaishi Chuda. So wote nikiangalia wapi nitafeel kama at home. G-Cliff ndio ikanipokea fresh. Nikaanza kutrainishwa G-Cliff na kina Moses na tukawa fiti, tuka grow mpaka dance ikashika fiti sana. Nikiingia high school form 2 mimi niko fiti upande wa dance. Form 3 ndo nikaanza scripting, naandika andika mambo ya drama na music festival. But dance imeenda hivyo mpaka form 2 mimi naenda ma road show, naenda ma show, naenda nini mpaka principal day fulani aliniona on Sunday kwa TV. Alafu Monday, Tuesday yaniona, hakujua kwamba ziko recorded. Yaniona school akaniuliza, "Hey, young man,
How do you do that?
Is it you?"
Yes.
Sasa mimi niko like, "Ah, no. Ah, it's you." So iko like yashangaa mbona. Nikamuelezea, ilikuwa nifukuzwe but akanipromise kwamba nikiingia kukuwa games prefect ama games captain na nipeleke nani fulani mbele, nitakuwa best yake na sitafukuzwa, na ikawa hivyo. I've been a games captain, I've been an entertainment prefect.
All because ya kwamba you believe the environment ambayo ulikuwa nayo pia had a hand in nurturing who King GADEMITT is today.
Sana.
Yeah, kwa hivyo nasema ya kwamba if at all anyone Akijipata pale in the right environment, it shapes who they are.
Sana.
Okay, sawa sawa. So
Na pia ina depend pia na wewe mwenyewe, manake mimi I've always wanted to be nitaweka vipi iwe my way, nitaifanya vipi ionekane hivi ndo nzuri. Manake nimekulia Kisauni, nimekulia Bakstani. At that time ilikuwa hizo kesi kesi nyingi ni Spaki, Bakstani, Majengo. Nimekuwa na mabeshte yenye mabrother zao ni wamekuwa ring leaders kwa vitu fulani. Nimekuwa ring leader at the same, so ni mtu mwenyewe tu binafsi. Mi kwa hivi sasa hivi nashukuru Mungu daily. Madhangu yenyewe pia akiona, yani ashukuru Mungu, manake ilikuwa niende njia mbaya. And luckily kwa sababu ya instances fulani na experiences fulani niliamua the good way ama the better way. Yeah.
Okay. Kwa hivyo unasema sometimes as a person, as a human, you have to have your own principles and stick to them.
Sana.
Kivyovyote vile you cannot fold.
Kabisa.
Something ambayo kwa upande mwingine vijana, jamani, tafadhali tunafaa kukua tunafahamu, hakikisha ya kwamba as a man, mostly wanaume, have your core. Unasema kabisa this one is mine and I cannot break it at any point, alright?
Kabisa.
Sasa tumemaliza high school pale, kutoka nje sasa, because I believe now this is where mwanaume anaanza kujitambua. Hapa ndio sasa una face life head on collision. Manake hapo pia mzazi ndo anakuambia cheki, ushakuwa bana.
Kabisa.
Sasa anza kujitafuta.
Ah, Nitakuchekesha.
How was it for you? Yes.
Nitakuchekesha. Mimi nilikuwa tayari 2012. And 2012 after Big Daddy sasa adedi. Ilikuwa more of, nimekwambia there were some things zilichukuliwa yenye na shuku ilikuwa iwe tofauti for me na more of nikiwa form 2 ilikuwa tayari nimekwambia ilikuwa nakaa na great grandparents. So nikienda huku na feel kidogo noma, nikienda huku na feel noma. Nikisema hivyo ni meaning by kwa budangu na kwa madhangu. At that time akili yangu haikuwa naweza kusoma rada, kusoma room ama kuelewa huyu kwa nini ya behave hivi, kwa nini ya behave hivi. So there was an instance niko in between vitu za mtaani na kudance Big Three. Sawa? Nika have siishi kwa budangu na siishi kwa madhangu, but niko mtaani na live.
Damn.
Kuna kasiri fulani hapo, nilikuwa na mtu mahali naishi kwa nyumba. So kiasi nitaingia Baksan kukaa, na kiasi niko kwa madhangu Kisauni, kiasi niko kwa budangu Ganjoni, but there's a place in Kisauni nilikuwa nikienda kutulia. Ile dili zikifanya zikimaliziwa, niko hapo usiku nalala. Simply because alikuwa yuani guide, yuani guard. Kuna vitu ukifanya huwezi peleka kwa nyumba ya mama, huwezi peleka kwa nyumba ya mama ya baba.
Ya baba.
But na hiyo na nini mahali. So
Is it okay if maybe you shed some light on it?
Sitahitaji. Mnyonge msonge, mjanja ataelewa. Ukielewa umechelewa.
Ah, sawa. Aha.
So ilikuwa tayari nisha realize kwamba naweza kaa solo. Maana nikienda Big Three kucheza, wale wanakumbuka Mr. Tony Boy. Sululu, ukiambiwa hivyo umefeli. Ukisherekewa na kupewa tokens. So nikitoka pale natoka na pesa kiasi, yule mtu kule penye naishi namwachia kitu kidogo ya kuongeza chakula. Yaani mtu mzima, lakini mimi ndo nampanga. Na feel niko na uwezo. Madhangu ananiambia kitu, budangu anipi pesa, madhangu anipi pesa. So nanunua nguo, there's my friend called Rashidaz Wolf. Rashid alinitambulisha Kongowea mtumba. Yeye na Sunday. Ilikuwa nikienda nikichukua nguo narudi nauzia walimu mashati official, mabeste pale mtaani tunawauzia, na hizo ndo zilikuwa za nanifanya yani najua hela, masimu. Mi simu ya kwanza yangu ilikuwa Motorola L7. Nika upgrade to Nokia Music Express, nikaenda to Nokia X2. So hizo zote na C2 pia.
X2, X2 ilikuwa favorite ya wengi.
Mbaya sana. Hizo zote nikiwa nayo ukiipenda nakuuzia.
Damn.
Nachukua nyingine until ikafika mahali sasa, kuna mtu fulani fulani afanya kazi hii na either uache ama kidogo wewe na udongo mtakuwa, unapata?
Okay.
At that early age, so
Sema tunaanza kwa udongo, tunamaliza kwa udongo.
Yes.
Okay.
Nikaingia sasa kwa dancing. Hapo ndo nikapenda kwenda Free, FHOK hapo hivyo. Unapata? Nikaingia. So by the time namaliza, najua labda rent ni 15 mahali, rent ni 2K, simu ni hivyo, pesa fulani fulani. By the time namaliza, madhangu alikuwa anataka kunipeleka Approved ya Likoni. The way nilivunjwa hiyo day, madhangu akanisamea. Akaona, "Eh, bana." Na nikatolewa, nikapelekwa Nairobi, nikafanya traveling theater na nikakutana na hizo sasa the start of those things. Nikakutana na kina H_art the Band, nikakutana na kina the likes, yani na Teardrops.
Because I was to ask kama mko na ukoo na Teardrop, because sura kidogo pia zimeendeana endeana sana.
Eh, Teardrops.
And to some extent pia umekuja ukajipata katika masuala mazima ya poetry. Labda at this time ukipatana na Teardrop, were you already doing poetry ama hii journey ya
poetry labda ilianzia wapi? At that time, mimi nakwambia, mimi nilikuwa nikichora. Hiyo time the trend ndo yaanza. Mufasa yuko hapo na Teardrops. Hao ndo wa kwanza kuonekana.
Exactly, yeah.
Unanipata?
Yeah.
Hata hao watakwambia not ati ilikuwa hakuna watu huku nyuma. Kwa wako, lakini wao ndo walipata limelight wa kwanza. Larry Madowo ile bana, labda ameenda mahali fulani, ameenda Alliance Française, labda akapata na wao ndo wakawa limelight. Ikawa kama wao ndo the forefathers, sio, unanipata?
Okay, yeah.
But ilikuwa iko, mimi nakumbuka Music Fest, Drama Fest ilikuwa tukidraft hizo scripting na nini na nini. There's a person called Zero, Lawrence Zero, ni mwalimu mahali sahi na nafurahi sana kazi yake, manake yeye sahi Music Fest na Drama Fest, hata juzi they won kwa hii national nadhani. Zero, keep up the good work, ni mwalimu kwa shule fulani, yuendelee hiyo kitu, na we started hizo times tukiingia kwa drama tukifanya nini. So nikimaliza nikiingia kule, nikiwa traveling theater, bado ilikuwa nachora spoken word poetry.
Okay.
Nikafanya mpaka modern dance na spoken word poetry, naitwa kukaa kama student kwa shule mbili tatu. Sitazitaja manake labda ilikuwa ni illegal ama ilikuwa ni mbaya. Nawapeleka through mpaka Pro V, labda mpaka ni modern dance nacheza hapo, ndo sasa nikaingiliana na, but kukutana na, nilipomalizia traveling theater kiasi kiasi, long holidays narudi, naingia kwa matatu na nafanya mashows pia. Na pia ndo tuko karibu kuzindua the Swahili Pot Hub.
Okay.
Kupatana na kina the likes of Mahmoud na nini hapo hivyo katika hiyo
In that fracas.
Watu wakiona mimi nafanya vitu vingi, ni hiyo kwamba sitaki kukaa mtaani niingie kwa vitu zingine za kijinga.
Okay.
Nataka kuwa everywhere yenye kuna matunda na manufaa. Hapo hapo ndo tukaenda kwa show fulani. Ilikuwa ni kama inter constituency event ama competition. Hapo ndo nikapatana na Janet Chumbe mwenye alikuwa na hizi Mfalme Afrika, walikuwa kwa Mfalme Afrika yeye, I think George, akina Georgina, akina Georgia, akina Hussein yenye sahii unajua kama Badibadizo, walikuwa Ufalme Afrika. It's more of theater group, I think theater na poetry. So hapo ndo nikakutana na Janet Chumbe as a judge. Akaniambia, "Bro, mkiwa wengi nyinyi madansa kidogo hauonekani, lakini ukiwa peke yako kwa hii poetry, utakuwa fiti, uko fiti, yani wewe endelea na hii." Na nikaendeleza hiyo time kwa poetry, nadhani nilitoka namba 2. Malenga fulani ndo alishinda, not Malenga huyo, Malenga mwingine, mshairi fulani. Hizi za kughamu, I think ni kughamu ama?
Kughani.
Kughani.
Yeah.
I'm so sorry, man. Kughani, yeye ndo alishinda. Alafu mimi poetry yangu ka namba 2.
Okay.
So nika